Na mmoja kati ya watu watatu mjini Nairobi ameambukizwa virusi vya korona. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ambayo iliandaliwa na taasisi ya utafiti wa matibabu KEMRI, chuo kikuu cha Washington State Kenya na chuo kikuu cha Nairobi. Ripoti hiyo inaonyesha kwamba nusu ya nyumba zilizo jijini Nairobi angalau mtu mmoja alipata virusi hivyo. Sada Hassan ana maelezo zaidi.
Mji wa Nairobi ambao ni makao ya Wakenya takriban milioni 4.7 ni kaunti iliyorekodi idadi ya juu zaidi ya virusi vya korona. Utafiti uliofanywa mwezi Novemba mwaka jana katika kata ndogo 17 za mji huu unaonyesha kuwa asilimia 35 ya Wakenya waliambukizwa virusi vya korona licha ya kutoonyesha dalili zozote. Watafiti wanaonya kwamba idadi hii ni ya juu zaidi ikilinganishwa na mataifa ambayo yanarekodi vifo vingi kutokana na virusi vya korona. Mfano, United Kingdom inarekodi vifo 100 kwa kila watu 10,000 na kwa kila watu 20 mmoja ana virusi vya korona. Mtafiti mkuu Daktari Eric Osoro kutoka Chuo Kikuu cha Washington State hapa Kenya anasema kuwa utafiti unadhihirisha kuwa virusi hivi vimekuwa vikisambaa licha ya kuwa Wakenya wengi hawajaugua kiasi cha kulazwa hospitalini. Kata ndogo zilizorekodi idadi kubwa ya watu walioambukizwa virusi hivi ni Embakasi, Mathare, Ruaraka, Kibra, Embakasi Kaskazini na Dagoretti Kaskazini. Kaunti zilizorekodi idadi ya chini ya walioambukizwa ni Starehe, Lang'ata, Westlands, Kasarani na Roysambu. Hivi leo watu 99 wameambukizwa virusi vya korona kutoka sampuli 4758. Waliopona ni watu 66, 32 ni waliopata matibabu nyumbani na 34 ni waliopata matibabu hospitalini. Watu wawili wamefariki na kufikisha idadi ya vifo kuwa 1753. Sada Hassan, KTN News.
Na huko Meru, mwanahabari Alan